Kwa niaba ya upokee salamu hizi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu wa Tabora kwamba kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Tabora imefanya ziara kwa maeneo ya mkoa wetu wote, kila halmashauri miradi miwili ya sampo, ili kuangalia mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mkoa wetu wa Tabora ametufanyia nini. Mimi na wenzangu tumeridhika bila mashaka kwamba kwa kazi alizofanya mwaka huu Mama Samia katika kipindi cha mwaka mmoja ameleta pesa mkoani mwetu zaidi ya shilingi bilioni 250. Tunakiri tumezipokea fedha hizo na tumezifanyia kazi. Tumezifanyia kazi kwenye sekta mbalimbali ikiwemo afya kama hii, elimu, maji, miundombinu. Tumepata fedha kutoka pamoja na mitandao mbalimbali, lakini tumepata fedha vile vile katika uwezeshaji mwingine kupitia TASAF na kadhalika. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii na kwa niaba ya chama, sisi mkoa wa Tabora tunampongeza kwa dhati Mama Samia katika upendeleo aliyotufanyia kwa mwaka huu mmoja wa madaraka yake kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hongera sana. Na tunamwahidi kama ambavyo tumesimamia fedha hizi kwa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi za tawi, ngazi za kata, kuanzia ngazi za mashina, za matawi, za kata, wilaya na sisi mkoa, na kuanzia ngazi ya mwenyekiti wa kitongoji, uongozi wa kijiji, uongozi wa kata, uongozi wa tarafa na uongozi wa wilaya na mkoa kwa ujumla. Tunaahidi kwamba mama atakapoamua kutupa fedha zingine katika mwaka wa pili wa uongozi wake, tutazitumia ipasavyo na zitafika kwa walengwa. Na nitumie nafasi hii kwamba sisi tumefarijika, tunamwalika rasmi naye atakapokuja basi naye tutamwelekeza apite kwenye miradi ambayo tuna uhakika itatumika ipasavyo. Tunafarijika sana kwa utaratibu mzima ulioletwa fedha kwenye mkoa wetu na matumizi ya fedha kwa mkoa wetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza mama, kumpongeza mkuu wetu wa mkoa na kamati yake yote ya kimkoa, wakuu wetu wa wilaya na wasaidizi wao wote, viongozi wa halmashauri zote, mkurugenzi wa maendeleo wa wilaya hii, mkurugenzi mtendaji, kwa niaba ya wakurugenzi watendaji wenzako wote na kwa niaba ya mkurugenzi wa mji wetu wa Nzega na mji wa Tabora, Mheshimiwa diwani na madiwani wenzako wote, na pamoja na mstahiki meya, niwapongeze kwa dhati kwa kazi kubwa ya usimamizi wa miradi hii ya mama, miradi ya mwaka mmoja wa uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naamini hatua atakayofuatia ya pili basi itagusa nyanja mbalimbali ambazo nazo tutakuja kwa wakati wake, zikiwemo kilimo, wakiwemo watu wa maendeleo ya jamii na kadhalika. Kama ambavyo nimetoa shukurani kwa dhati, nakiri barabara zetu, kwa mfano tulioenda Nzega kule ya pale Mbogwe, Nhowola mpaka Nhele, ni barabara ambayo ni eneo wanalozalisha sana mpunga, ni eneo wanaozalisha pamba. Kwa hiyo naamini barabara ile itatumika katika kupitisha mazao ya chakula na mazao ya biashara. Kwa hiyo naamini wale wananchi ambao katika wakati wa msimu wa mvua walikuwa hawawezi kuja barabara kubwa kwenye lami pale Nzega mjini, sasa wanaweza wakatumia daraja lile la Nhowola, daraja la Mbogwe, wakapita vizuri sana na wakaweza kufikisha mazao yao. Lakini vile vile ile ni eneo la wafugaji. Kama mnavyofahamu kwamba pale eneo lililo jirani pale Igunga Ibologero kuna mnada mkubwa, mnada wa upili ambao ng'ombe nyingi zinauzwa pale. Lakini ng'ombe nyingi zilikuwa zinavuka kwenye daraja lile. Kwa hiyo wakati zitavuka sasa hivi, wakati wa masika ilikuwa haziwezi kuvuka kwa sababu ya mto kupita pale. Kwa hiyo naamini daraja lile litakuwa limewasaidia sana wananchi wa wilaya yetu ile ya Nzega na wilaya yetu ya Igunga. Lakini ukienda daraja lile la Itonjanda tulilopita jana, Ifucha tulilopita jana, lile daraja lile ni njia nzuri sana ya kupitisha maji kama Superior kutoka bwawa letu la Kazima. Ni eneo ambalo wananchi wale wa Ifucha walikuwa wanashindwa kupitisha mazao yao. Lakini Ifucha ni walimaji wazuri wa tumbaku, Ifucha ni walimaji wazuri wa mboga mboga wa bustani, na wengi bamia na michicha inayouzwa mjini inatoka maeneo hayo ikiwemo na Kazima. Lakini vile vile Ifucha kule ni walimaji wazuri wa mpunga. Kwa hiyo naamini kupitia daraja lile watatumia kupitisha mazao yao. Na mimi na ushauri naotoa, kwa sababu nimeona ujenzi wa daraja lile Na tumeshauri wahandisi wetu wa TARURA wawasiliane na wenzao wale wa mjini ili maeneo korofi kama Loya wengetumia mtindo wa ujenzi wa madaraja kama lile la Lifucha pale Kazima. Daraja la mawe matupu, lakini ni daraja zuri ukilinganisha na haya madaraja mengine ambayo tunatumia. Kwa hiyo kiuchumi naamini madaraja yale yatasaidia sana. Lakini hata barabara zetu hizi ambazo tumetembelea za lami, tumetembelea barabara ya mjini pale stendi kuu ya kimkoa kwa sasa ni eneo ambalo watu wanapita wengi na ndio mlango la kuingilia mkoani kwetu kwa mabasi kutoka maeneo yoyote kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo naamini barabara ile itawanufaisha wapitaji wote, lakini wasafiri wa nje ya mkoa, lakini na wanaoleta mazao, kwa sababu pale kwenye ile barabara ndio lilipo soko mkulima la mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo mazao yanayotoka maeneo mbalimbali yatapitia pale. Lakini hata barabara tuliyopitia sasa hivi kuiona ya Kaliwa, ile barabara ndio inayokwenda kuvuka reli na kufika stesheni. Kwa hiyo mazao mengi yanayopitishwa kutoka huku Igagala, kutoka Usinge, kutoka maeneo mbalimbali hata Ulyankulu yanayotaka kusafirishwa kwa njia ya reli yatapita kwenye barabara ile. Kwa ile barabara itakuwa nzuri, itakuza sana uchumi wa mkoa wetu wa Tabora. Lakini vile vile tumetembelea maeneo mengine ukiacha hia ya hospitali, tumetembelea maeneo ya shule, lakini tumetembelea maeneo ambayo tumeona mandhari yake. Kwangu na mimi naamini kwa wana Tabora tutakuwa tumenufaika sana na ujenzi huu wa hizi barabara na miundombinu mbalimbali iliyotekelezwa katika kipindi cha mwaka huu mmoja.